Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON yaingia siku ya sita Ijumaa hii, na tunauliza je, kuandaa michezo hii kuna umuhimu wowote wa kiuchumi? Baadaye mzozo wa Sudan, je, hali halisi ya uchumi wake ni gani? Tegea, tutakujuza. Kisha mfumo mpya wa malipo utakaozingatia sarafu za nchi za Afrika wazinduliwa, tutakujuza jinsi unavyofanya kazi. Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Michuano mikubwa zaidi ya soka barani Afrika, AFCON, inaendelea nchini Cameroon. Mashindano hayo yaliahirishwa mnamo mwaka 2020 kutokana na janga la corona. Mwaka huu waandaaji waliamua ifanyike, lakini idadi ya mashabiki imedhibitiwa kuwa asilimia 80 kwa mechi za Cameroon na asilimia 60 kwa mechi za timu zinazoshiriki. Cameroon inatumia viwanja 7 kuandaa michezo 52. Misri ilikuwa mwenyeji wa toleo la mwaka 2019 la michuano hiyo, ambapo ilipata mapato ya dola milioni 83 kwa mujibu wa shirikisho la soka la Afrika. Cameroon ina matumaini ya kufaidika pia. Baraza la usimamizi wa soka barani limeongeza pesa za zawadi kwa timu zinazoshiriki mwaka huu. Mshindi wa mwaka huu atapata dola milioni 5, hii ikiwa ni ongezeko la dola 500,000 ikilinganishwa na toleo lililotangulia. Mshindi wa pili naye atapata dola milioni 2.75. Nimezungumza na mwanahabari wa BBC Salim Kikeke ambaye amekuwepo Cameroon akifuatilia mechi za AFCON. Alianza kwa kunielezea hali imekuwaje huko.
Changamoto ndio zilikuwa nyingi, lakini Cameroon wanaonekana wameweza kuzikabili na michuano ikaendelea kama ilivyopangwa, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hapa ni sherehe na shangwe, hasa baada ya timu ya nyumbani Cameroon kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Burkina Faso siku ya Jumapili. Watu wamekuwa wakishangilia usiku wa Jumapili, watu walikesha wakisherekea, na mpaka sasa ukipita katika mitaa ya hapa Yaounde unakuta shughuli heka heka zinaendelea bado, bendera za Cameroon zinauzwa, kofia, bidhaa mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo kuna hali ya furaha, na kama unavyojua Cameroon ni nchi inayopenda mpira. Kwa hiyo nadhani mwezi mzima huu utakuwa ni wa kusisimua, na hasa kama Cameroon yenyewe haitatolewa katika ngazi za mwanzo.
Na Salim, nchi nyingi sana zina ndoto ya kuandaa ama kuwa wenyeji wa michuano kama hii, lakini je, maandalizi yenyewe yanachukua nini upande wa kifedha?
Peter, kusema kweli hilo ni swali gumu na jibu lake linategemea nani hasa unamuuliza. Ukiwauliza waandaaji watakwambia kuna faida, ukiwauliza wakosoaji wao watakupa jibu tofauti. Cameroon sasa hivi wamejenga uwanja huu kama unavyoona wa Olembe, unachukua watu 60,000, uwanja wa kisasa kabisa, lakini umegharimu dola milioni 322. Sasa ukiuliza wakosoaji watakwambia dola milioni 300 hizo na 20 zingeweza kutumika labda kujenga shule mpya au kujenga miradi ya maji, miradi mingine ya maendeleo ambayo inahitajika, lakini nchi lazima iendelee, nchi lazima iwe na mipango. Kwa hiyo uwanja kama huu sasa hivi Cameroon, maana yake miundombinu ipo. Wakipata nafasi pengine ya kuandaa fainali ya klabu bingwa Afrika kwa mfano, au michuano ile ya Afrika, watakuwa na miundombinu. Na michuano kama hii haiji mikono mitupu, kwa sababu kuna barabara mpya imejengwa kutoka uwanja wa ndege hapa Yaounde kuja mjini, na inatarajiwa kwamba barabara hiyo itakata foleni ya magari kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo itapunguza watu kukaa barabarani, watu watapunguza kupoteza petroli, watapoteza muda. Kwa hiyo kwa muda mrefu unaona kabisa kwamba wanakuwa na mantiki kwamba itakuwa na faida, lakini kwa muda mfupi.
Kidogo inakuwa ngumu kuelewa fedha ambazo zinatumika katika kuandaa michuano. Lakini ukiangalia nchi kama Misri ambayo iliandaa michuano 2019, miundombinu ilikuwa tayari na shirikisho la soka Afrika lilisema kwamba baada ya michuano kumalizika, Misri ilipata dola milioni 83 katika kile kipindi cha mwezi mmoja tu. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana nchi inapata katika biashara kuandaa. Lakini kingine niseme kwamba nchi inajitangaza kimataifa na kuvutia utalii vile vile.
Asante Salim. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Mfumo wa kuwezesha malipo wa barani Afrika PAPSS umeanza kufanya kazi ukilenga kuchochea biashara ya ndani ya Afrika kwa kurahisisha malipo ya mipakani. Mfumo huo umepigwa jeki na benki ya Afrexim na shirika la biashara huru la Afrika AfCFTA. Kupitia mfumo huu, mteja katika nchi moja ya Afrika ataweza kulipa kutumia sarafu yake ya nyumbani bila gharama kubwa, huku muuzaji katika nchi nyingine akipokea malipo kwa sarafu yake pia. Uganda inapania kuboresha miamala ya pesa za kielektroniki na malipo ya simu kwa kuondoa malipo ya hundi, yaani check, kwa fedha zinazozidi dola 2800 kuanzia tarehe 15 Januari. Kwa kuachana na malipo ya hundi, Uganda inajiunga na nchi ambazo zimepiga marufuku matumizi ya hundi za benki kama vile Afrika Kusini na Lesotho. Na baada ya miezi 7, hatimaye serikali ya Nigeria imeondoa marufuku yake kwa Twitter. Kuzimwa kwa mtandao kuligharimu mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara karibu dola bilioni 2 mwaka jana. Nchini Nigeria, kufungwa kuligharimu karibu dola bilioni 1.5 na ilikuwa nchi iliyoathiriwa zaidi barani na iliyoorodheshwa ya pili ulimwenguni baada ya Myanmar. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde hali halisi ya uchumi wa Sudan. Tarajio kwamba demokrasia ingerejea tena nchini Sudan yalipata mpigo wiki jana baada ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok kujiuzulu. Umoja wa Mataifa ulianzisha mazungumzo na makundi yanayozozana nchini humo mnamo Jumatatu ili kutafuta suluhu, lakini hakuna maafikiano yoyote yaliyotangazwa kufikia sasa. Je, hii inaacha wapi uchumi wa taifa hilo? Pato la taifa la Sudan lilikuwa limekadiriwa kuongezeka kwa asilimia 3 mwaka huu licha ya mashirika kama vile IMF kusitisha msaada wao wa kifedha. Kabla ya wanajeshi kuchukua madaraka mwishoni mwa mwaka jana, mfumuko wa bei ulikuwa umeongezeka ama ulikuwa umeonekana kupungua hadi asilimia 350. Kiwango cha juu zaidi cha mfumuko wa bei kuwahi kushuhudiwa nchini humo ulikuwa asilimia 400 hapo mwaka jana. Nilizungumza naye Vincent Kimosop ambaye ni mtaalam wa masuala ya sera na uongozi kuhusu hali nchini Sudan. Tumsikize.
Kukua kwa uchumi wowote, kile ambacho kinachangia sana kukua kwa uchumi kwa kasi ni lazima kukue na utulivu ya mambo ya kisiasa. Kule kujiuzulu kwa huyu waziri mkuu kwanza inaonyesha kwamba katika siku zijazo kutakuwa na hali ambayo haitaeleweka. Watu ambao wanataka kufanya biashara pale, kupeleka vitu vyao, watu kwanza wanaangalia kwamba maisha yao ikuwe ni kitu ya maana. Na unaelewa pale Sudan kumekuwa na watu ambao wananchi wamekana mambo ya uongozi ya wanajeshi. Sasa kama wewe ni mwegezaji, huwezi kuegeza katika nchi ambayo kuna sintofahamu katika mambo ya uongozi.
Sasa Vincent, tukiangalia kama Benki ya Maendeleo ya Afrika ilikuwa imebashiri kwamba uchumi wa Sudan utaendelea kukua japo kwa kiwango kidogo tu mwaka 2022. Unadhani ubashiri huu unawezekana kwa hali ya sasa?
Katika televisheni wakati mwingine tunakuanga na kile sehemu ya kusema hali ya hewa, na unapata kwamba hata wale ambao wanatuambia hali ya hewa wanasema hii ni kutokana na zile ripoti ambazo tumezipata. Hiyo ilikuwa ni kiashirio ama wale walikuwa wanaangalia kwamba kama kutakuwa na utulivu, mambo ya uongozi itaendelea katika mikono ya umma, sio katika mikono ya wanajeshi. Sasa vitu kama hizo zingechangia kuonekana kwamba uchumi utakuwa vile. Mimi naangalia kwamba hiyo vile walibashiria haitaenda vile kama mambo ya uongozi hautaangaliliwa vilivyo.
Na Vincent, mfumuko wa bei ya chakula nchini Sudan umeongezeka mno. Unadhani serikali ya sasa inafaa kufanya nini ili kukabili hali na kupunguza gharama ya maisha?
Kwanza shughulikia mambo ya siasa, kukuwe na utulivu katika eneo ya kisiasa. Wanajeshi waweze kurejesha utawala wa wananchi ili iweze kuongeza imani ya watu katika mambo ya kisiasa. Ya pili, kukuwe na mpangilio na taratibu ya mambo ya uchaguzi, kwa sababu unapoenda kwenye uchaguzi, hata kama sio uchaguzi ambao itakuwa na wa huru na haki, elewa kwamba ni nafasi ya wananchi kukuwa na nafasi ya kusema mambo yale mapendekezo ama kuonyesha ishara yani yepi wanapenda kuona katika mambo ya uchumi.
Kutoka Marekani, Uingereza hadi Asia, dunia inaishiwa na nafasi ya mabohari yaani warehouses. Huku tukizidi kununua vitu mtandaoni, mfumo wa dunia wa usafirishaji wa bidhaa haukuweza kuendana na muongezeko wa mahitaji. BBC ilitembelea bohari moja inayotegemea sana mitambo inayojiendesha yenyewe ili kutumia kikamilifu nafasi zote zinazopatikana.
Ghorofa tatu ndefu kwenda juu na ukubwa wake ni kama viwanja 7 vya mpira wa miguu. Hili ni jengo jipya linalohitajika sana. Tumo ndani ya bohari kuu ya Redmart ambao ni wauzaji wakubwa wa mboga mtandaoni nchini Singapore. Mamia kwa maelfu ya oda za vitu zinapitia sehemu hii kila wiki, ambayo iko karibu na mpaka na Malaysia. Lakini kama kila kitu kingine chochote kile, kusambaa kwa maambukizi ya korona kulisababisha kodi kupanda haraka zaidi, na sekta ya mabohari inaishiwa nafasi, huku nchi kama vile Marekani na Uingereza zikitaraji hali hii ya uhaba wa nafasi itakuwepo kwa muda wa miaka mingine 2 hadi 3 hivi.
Current vacancy rate is actually around 3%.
Nafasi zilizopo sasa zinafikia asilimia karibu 3.
It's a historical low.
Ni ya chini kabisa kihistoria.
Number one, actually coming from e-commerce.
Kuna mahitaji makubwa. Kitu cha kwanza ni biashara ya mtandaoni.
So e-commerce continue to take up more spaces to cater the demand for online shopping.
Kwa hiyo biashara ya mtandaoni inaendelea kuchukua nafasi zaidi kutosheleza mahitaji ya ununuzi wa vitu mtandaoni.
The second one is all about
Makampuni ya usafirishaji hivi sasa yanajizatiti na yanategemea mitambo inayojiendesha yenyewe kuzitumia kikamilifu nafasi zinazopatikana. Lakini huku mfumo wa usafirishaji bidhaa ukiwa unajirekebisha kutosheleza mahitaji yanayoongezeka, makampuni ya biashara yanahitaji kutafuta njia ya kuongeza mabohari zaidi na vifaa vya kufanyia kazi, la sivyo yapoteze fursa za ushindani.
Na iwapo ilikupita, polisi wa Afrika Kusini waling'oa mimea kadhaa ya bangi iliyokuwa karibu na ofisi ya Rais Cyril Ramaphosa huko Pretoria. Mimea hiyo ilipandwa na wanaharakati kutoka jamii ya Khoisan. Kiongozi wao anayejulikana kama King Khoisan alikamatwa na kufikishwa kortini, lakini pindi tu baada ya kuachiliwa kwa dhamana aliwasha na kuvuta bangi. Watu kadhaa katika mbuga ya wanyama ya Serengeti walibahatika kushuhudia simba jike aliyeonekana kumuongoza ndama wa kongoni, yani wildebeest, hadi kwa wenzake. Afisa mmoja wa wanyamapori amekitaja hiki kuwa kitendo cha kuashiria upendo. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.